Kuna watu wanapata bajeti mpaka unazitamani, lakini wanachoenda kukitengeneza kwenye tamthilia zao wenyewe mnaona. Shangazi na mjomba, mapenzi yakaingiliana, ndugu yangu. Hadi sasa hivi bado tu au mashangazi wapo. Tubadilike, au sio bana? Tuumize. Sasa hivi kuna wenzetu wanawaza hadi movie za future. Nani ameshawahi kufika future hapa? Lakini Marekani siku hizi watu wanaumiza vichwa. Kuna movie wanakuambia 2080, 2000 sijui na elfu ngapi, 10,000 na ngapi mwaka, yani ni miaka ambayo hata huwezi kuiwaza kama itatokea. Lakini watu wanakaa chini wanaumiza. Hizi shangazi na mjomba zishapita. Mnapata bajeti nzuri, kueni basi, kaeni, acheni papara, tungeni vitu, tengenezeni story, wasanii wapo kuperform wazuri wapo. Sisi kwa upande wetu mnaweza mkaona kwa nini hatulikuwa tuchangamani sana na Bongo Movie. Wao ndio wa kwanza wenyewe kututenga. Nyie mnajua Bongo Movie wanavyokuwa. Sisi tumekuwa watu wa kwanza kusapoti sana. Expect tuna support sana music. Music imekuwa kwa nini tunawasapoti sana? Kwa sababu ni watu ambao wanaonyesha upendo. Leo hii tulianza tu akitukuna Diamond, tunamtengenezea clip, tunaposti, analiposti, anakuja na comment, tunaona ya amependa hichi kitu. Leo hii mpaka ikaenda wenyewe, wanangu wewe bwana, ngoma inatoka, wanangu mnanifanyia nini? Unamwona mtu ameheshimu mpaka amekupigia simu. Pesa zipo, lakini sometime kuna ule utu mpaka jamaa amekupigia simu. Anahitaji, anaona mchango wako. Tumekuwa tuna support sana music kuliko Bongo Movie kwa sababu gani? Hawatufati maybe na kazi zao, ama wanaona tunachofanya hawa si wasanii wa Instagram au nini. Tuna hizo sana Bongo. Tuna hizo sana. Tusichukuliane poa jamani. Tusichukuliane poa kabisa. Yaani kasa kuna wengine wa kuwachukulia poa lakini sio kama sisi. Kwa sababu tuna dream ambazo ni dream tofauti sana. Tuna dream big, tuna dream nje ya box, tuna dream ya kuifanya Tanzania iingie kwenye history. Na mimi nawaambieni tuombeaneni mema. Kwa sababu gani nawaambieni tuombeaneni mema? Piga hesabu toka tumeanza comedy ilizaulika. Lakini ukipiga hesabu toka tumeanza enzi hizo Instagram ilikuwa na sekunde 30. Instagram ilikuwa na sekunde 30, lakini tulianza nayo kutengeneza kitu cha sekunde 30 na tukamchekesha mtu. Imagine mpaka wakaja ku-update, tukaja kwa dakika moja, tuka maintain status yetu. Ndani ya mwaka mmoja tukawa tuna mafanikio makubwa kwa sababu kila kitu tulikifanya kwa serious na tulikifanya kwa vision. Kwamba ifikie mahara dakika moja Instagram mtu akipoteza kuitazama, sisi kwetu iwe faida. Japokuwa haikuwa rahisi kama mnavyoona, kulikuwa na machangamoto kibao yalianza, kulikuwa na kila kitu, lakini tukasema no, hatu give up kwa sababu tunataka kuwaonyesha watu kwamba comedy inalipa, comedy inalipa na inaweza kusonga mbele kwa kutumia comedy.
Yes.
That's why mpaka sasa hivi tupo, tuna majina makubwa, tuna pesa, tunaweza kufanya chochote tunachotaka.
Yeah. Tuna magari,
Okay, Ebitoke najua una gari. Mimi sasa okay.
tuna nyumba. Yeah.
Sawa, lakini kwa sababu tumefanya vitu ambavyo ni serious. So tumeamua kuona pengo. Mimi nawaambieni ukweli, ushawishi mkubwa ambao amesababisha Timothy Conrad sisi kuingia kufanya movie kwa sababu ameliona pengo.
Yeah.
Kila mwana Bongo Movie akiulizwa anasema film haziuzi, film kumekufa, sijui mashabiki hawatupendi, bla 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 nyingi. Jamani, hata kwenye mahusiano unapoachana na mpenzi wako kuna vitu vya kujiuliza. Wewe ndio umefanya mistake ama yeye ndio amefanya mistake? Kama wewe ndio umefanya mistake, you have to calm down, apologize, anza maisha mapya.
Yes. Yes.
Ndivyo filamu inavyotaka ama ndivyo filamu ilipofikia.
Yeah.
Mmekuwa mmeitawala hii filamu kwa muda mrefu, mmejiwekea na mabavu, mmefanya nini, mmepoteza ubunifu wote. Pisheni. Black Panther sasa hivi it's all over the world, kila mtu anazungumzia.
Yeah. Na
Lakini ukiangalia wote walioshiriki katika Black Panther, it's newcomer face. Kwa sababu gani? Wameamua kuthubutu. Madirekta wao wanajua nini cha kufanya, maproducer wao wanaangalia kitu kizuri kikifanywa na director popote tutauza. Leo hii Mlimani City imejaza pale kwenda kupremiere Black Panther. Lakini Bongo bado
Bongo tuko sisi.
hatuko, yani bado tu tuko, yani tupo. Kigezo kikubwa cha kuingia ni director kuliona pengo. Sasa tutaishije hivi? Kweli tunaruhusu, sisi ni wasanii na sisi tuna deni. Tunaruhusu Ebitoke Mjeshi, mnaruhusu kweli Bongo Movie inakufa?
Hatuwezi kuruhusu hilo.
Mnaruhusu?
Hapana.
Mnaweza kuigiza? Tukakaa chini kama kamati, tukatengeneza story nzuri ya tofauti, tukasema lazima tuwashtue watu. Tutengeneza ka story fulani ka tofauti.
Eh?
Hatuna sponsors, hatuna nani, lakini tukasema no, kwa pesa zetu, kwa pesa ya kampuni tunaweza kutengeneza kitu. Ndio kitu ambacho tumekiandaa, tunaomba Watanzania mkipokee.
Wakipokee.
Tunawaombeni sana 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 tusichukuliane poa wasanii.
Yeah. Kwa sababu sisi ndo vitanyongo wa
Kuhusu wimbo.
Naam?
Tanzania.
Kuhusu wimbo pia.
Yeah. Okay, na kingine amenikumbusha director. Mi ni mtu ambaye kiukweli napendaga kuwa mwazi sana. Ni mara chache sana kwenye media mnanisikiaga nikiongea. Lakini inafikia mahali mtu unabidi uongee. Naomba niwapeni mfano. Naomba nianzie kwenye Black Panther. Kendrick Lamar nyimbo yake imetumika kama soundtrack mule ndani. Jamaa akashawishika. Sijui kama walilipana before, lakini alishawishika mpaka akatweet kwamba wanangu we, kitu mlichokifanya mwanangu natamani yani Vision 2 na mimi nipate cast ya ujambazi. Si unanifahamu vizuri? Lakini kiukweli tunakuja katika filamu yetu ya Bongo, katika industry yetu ya Bongo, sisi katika kuandaa hii story kuna wimbo tuliupenda Bongo. Tukasema tumekataa kuwa kaa kama mnavyosema. Ndio tunataka kutoka kwenye chungu hichi, hatutaki kuwa kaa. Tukawafuata. Mimi nilimfuata Mkubwa Fella. Kaambia bwana mkubwa, kuna wimbo tumeupenda. Wimbo unaitwa ule Madawa, walifanya watu wa Mchiriku. Kwa nini tuliamua tusichukue hiyo, tuchukue mfumo, ni mziki pekee East Africa Mchiriku unapigwa Tanzania. Ya? Tukaambia bana tumependa hii kitu Mchiriku. Kwanza tulimuona Izemani akatuconnect bana, no, mimi siwezi kutoa go ahead yoyote mpaka tumpate Mkubwa Fella. Tukamfuata Mkubwa Fella, nikamfuata mpaka kwake kule, nikakutana naye katika mheshimiwa kwenye nani, kwenye sehemu yake ya kazi pale, tukamwelezea nia yetu ya dhati, tukamwambia bana mkubwa, kiukweli ninachokiongea hapa ndo nilichomwambia, hatuna pesa ya kukulipa, lakini cha kukupoza kipo shehe wangu. Na hii dream ya hii kitu mzee, we mwenyewe ni shahidi, tumeshafanya kazi zenu za Wasafi kupostiana na nini, si mgeni kwako, au sio bana? Unasema kizuri kula na nduguyo. Tumekufuata, najua huwezi kutuangusha. Tunahitaji bana tutumie hii nyimbo, tunataka kutumia sehemu mbili tu. Kuna kapati kadogo tu ka sekunde 35 kwenye movie, na tukaipa sema ikipanda majina pale watu wausikilize wimbo waujue, kwa sababu tuna vision ya kuipeleka mbali huko kwenye nchi za watu. Watu wataipenda nyimbo, watarudi, watavutiwa na nyimbo na watavutiwa na nini? Na film. Ndugu yangu tuzungushana, Mkubwa Fella, pigia simu, baba naomba niruhusu, baba naomba niruhusu, baba naomba niruhusu, mpaka nakwambieni tunaamua siku ya kwanza kabisa tunaingia location, nikamtumia message nikamwambia Mkubwa Fella, naingia location siku ya kwanza, siku inayofuata ndio siku ya nyimbo naomba kuitumia. Kimya, piga simu, piga simu, piga simu, kimya. Mpaka ikabidi director atoe wazo, akasema no, kwani hatuwezi kufanya sisi? Hatuwezi kufanya. Kama hiyo imeshindikana tutafute njia nyingine. Kuna msanii yuko chini ya Timamu anajua kuimba, Ada akapewa concept ya filamu ilivyo kwamba tunataka wimbo wa namna hii. Basi akaingia studio, ikabidi ile scene tuivushe. Toka tulivyovusha ndo tulipoanza kupata matatizo ya kushoot. Kwa sababu gani? Tulipanga kutokana na filamu yetu ina continuity ambazo ni ngumu mno. Mkienda mbele kurudi nyuma, kwa sababu kuna damu, yani kuna, unajua ukiingia dosari ndogo kuja kuclear huku ni mtihani. Kwa sababu jinsi ilivyo, kwa schedule ilivyokuwa imepangwa na director na Chidiruba assistant director ilivyokuwa imepangwa vizuri kwamba tunaenda day by day. Kwa siku tulikuwa tuna shoot scene tatu tu. Lakini hizo scene tatu unaweza kukuta hatumalizi kwa sababu setup yake ilivyo, performance zilivyokuwa zinatakiwa ziwe za tofauti kabisa. Basi lakini wakati ametoa wazo hilo pia alikuwa anamsumbua tena Mkubwa Fella. Bana, at least hata atoe go ahead bana, wa vijana fanyeni, kwa sababu sisi ni Watanzania wenzako, tunaanza. Ndio tumeanza kumiliki sasa hivi milioni 1, milioni 2, Mkubwa Fella hatuwezi kukulipa. Sizungumzii kwa ubaya, lakini naizungumzia kwa hii kwa wasanii wote wa Bongo Flava na manager. Sometimes jamani, hata movie za nyumbani zinapendeza zikitumia soundtrack za nyumbani. Uongo waandishi wa habari? Ah, semeni kama ni hivyo tuache. Inapendeza. Tumezoea tukuona kila filamu ya Bongo ikienda kwenye scene za klabu ni nyimbo za nje. Kwani huko hamna Jux atengenezage nyimbo za klabu jamani? Mondi atengeneze nyimbo za klabu? Wanatengeneza. Lakini kwa nini hatuzipendi ama ni ushirikiano hakuna? Kama tunaamua kuivusha Tanzania katika upande wa sanaa kwa ujumla, kuanzia kwenye muziki, wenzetu wamejitahidi mpaka sasa hivi wanasapotiana Bongo Movie, na sisi tuamke tusapotiane. Sawa bana. Kwa hilo kiukweli naombeni sana mnaomiliki hizo nyimbo zenu. Mtu akija anaomba kufanya kitu, mruhusu, kwa sababu ni Mtanzania mwenzako, na wewe mule ndani pia bado nyimbo yako inaendelea kuishi. Kwa sababu uzuri wa film leo hii mtu anaweza ikaprimiwa leo na ikaachiwa, lakini kila mwaka Kizazi kikija, kwa sababu sisi tuna kidogo kuna njia tofauti na director anataka kuitumia kwa ajili ya kubaki katika history na nini. Kwa mfano ya IMDb tunaingia tayari na tupo. Kwa hiyo ni kule ambako mtu akiingia tayari atakuta database zote za filamu ilikuwaje, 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 ipo inapatikana. Ushaona bana. Kwa hiyo mimi ni kilio changu kikubwa katika hayo machache nilozungumzia wenzetu wa Bongo Flava. Tunaomba support yenu tunapohitaji kuzitumia nyimbo zenu kwenye film zetu. Tunataka tuweke ile chemistry ya ukweli kwamba sisi ni Bongo na sisi ni Watanzania. Inauma kuona unatengeneza movie alafu unaweka ma soundtrack ya kizungu, manyimbo ya kizungu, romantic scene tunaweka romantic scene za kizungu, mtu kaumizwa anaweka wakati Nandy ameimba kizunguzungu, ameimba kivuruge. Vitu vina match kabisa. Tupeane nafasi. Kwa machache ni hayo, lakini naomba nimalizie na kitu kimoja kwamba Watanzania mmetuzoea kwenye clip za dakika moja, nao tumeenda kufanya movie, na si movie ya kawaida, it's international movie, movie ambayo nawaambieni kiukweli kabisa, tukipata support nzuri ya serikali, tukipata support nzuri ya masponsors, tukipata support nzuri ya mtu yoyote ambaye atasema mimi nimeguswa na Timamu, napenda movement ya Timamu, nataka kuwekeza kitu kwa Timamu, tupo tayari kuvuka hili daraja na kuifikisha mbali sana tasnia yetu. Ni movie ambayo nawaambieni kama itakosa Oscar basi itaingia nominee.
Labda wasanii wengine ambao wameenda kufanyia kuzindua kazi zao Kenya, siwezi kuwaweka kwamba sababu ya sisi kuzindulia Kenya ni kwa sababu kuna wengine wamefanya Kenya, lakini kuna kila sababu. Kwa mfano, tunataka kufanya kitu, tunataka kufanya uzinduzi mkubwa ambao utahuzuliwa na watu wengi wa Tanzania, na wapo wataamini kwamba Tanzania kumbe inawezekana. Jamani, niseme kitu kimoja ambacho nimeona kama ni experience nilionayo. Tanzania kwa sasa hivi watu kuna imani imepungua kwa wasanii wa Bongo Movies. Kwa hiyo mwisho wa siku hata sisi tukiintroduce filamu hii hapa tunaenda kuizindua leo, basi kuna watu wataassume kwamba ni filamu zile zile tu, kwamba ni ka filamu fulani hivi katakuwa ka ovyo ovyo. Haitoleta impact kubwa sana, watu hawatokuja kwa kutosha na wataona CV ya filamu. Lakini the plan ambayo nimeiweka mimi nikawa kama producer na director wa filamu hii, siwezi kuileta filamu Bongo kabla haijapata hata tuzo moja ya heshima nje ya nchi, nje ya Afrika kwa ujumla. Manake tuna plani kuifanya hii kitu iende kwenye event, kwenye nini, kwenye festivals kubwa za duniani ambazo mwanzoni kuna filamu niliwahi kufanya mimi, niliwahi kuingia kwenye tuzo Marekani na nini. Nataka hii filamu ya Sema na yenyewe iwe ni icon kwenye awards mbalimbali. Hii nafikiri kwa namna moja ama nyingine Watanzania ambao wamekuwa wanachoka kuona filamu za Bongo watasema hii ni moja kati ya filamu ambayo siwezi kuchoka kuitazama, kwa sababu ataona imeshapewa vilemba na watu wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku Watanzania, nataka kufanya kitu kikubwa sana kwa Watanzania. Ndio maana nikasema tukiita tu leo, kesho tukitangaza tutaenda kufanya uzinduzi Mlimani City, then watu watakuja wachache kwa sababu hawajui hiyo filamu kwanza itaenda wapi, itafanya vipi, haieleweki. Na kwa kweli filamu tutaizindua mapema ili tuweze kuianzia movement zake mapema na kuiuza. Sasa ndio haiwezi kuingia mtaani, haiwezi kuingia huku kuzinduliwa Tanzania mpaka ipate vilemba vyake ambavyo ni vya kimataifa. Na kwa sababu tunaamini vinapatikana, vikishapatikana sasa hapa tutaita tena waandishi na kusema jamani, sasa tunafanya kitu Tanzania. Ile filamu mnaijua ile ilifanya 1 2 3. Sasa ndio inazinduliwa Tanzania. I hope kuna watu watakuwa walishaona, ile nimesikia ile, ile nani hivi. Watanzania tuna hiyo. Kwa hiyo sisi tunacheza na hiyo. Kwa hiyo hatufanyi kuzindua nje kwa sababu tunapakimbia Tanzania, lakini ile mentality ya watu wanahitaji kuona filamu ina CV ndio waweze kuinini, na tumeliona hilo kwamba wengi wengi wako hivyo. Kwa hiyo tuna plani hiyo ya kwenda kuzunguka nchi za Afrika. Wakati tunafanya kama tuna buy time kwenda Kenya, ni kama tuna buy time kipindi ambacho tunazindua Kenya, tuna mashabiki kule na wanatamani kuona, lakini pia tunahitaji ku buy time wa Tanzania waendelee kuelewa kwamba kuna filamu zinaweza zikafanyika Tanzania alafu zikawa za maana nje.
Kwa hiyo nyie ndio mmepanga kwenda kufanya uzinduzi Kenya.
Yeah, so the plan mpaka tumetumia organize hivi, tulikubaliana na wenzetu huko kwamba tuizindue katika nchi zote za East Africa kwanza. Kwa hiyo pa kwanza pa kuanzia Kwa research tuliyoiona tukaona tukianzia Kenya, tukaja Uganda, tukaja Tanzania itakuwa ni the best, kwa sababu tayari filamu imeshapata muda, imeshaonekana na watu wameshasema kuna kitu. Kwa hadi Watanzania nao watakuwa na imani hiyo. Hata tukisema tunaizindua pale, tukiamua tuweke lifunge bonge la sinema pale nani pale bonge la tambala pale uwanja wa Taifa, watu watajaa, kwa sababu wanajua ni filamu ilipataga heshima fulani huko nje. Kwa hiyo tunataka kwanza tuizungushe East Africa, na ndio maana hatujataka kuanzia hapa, kwa sababu tukianzia hapa itakuwa ni uzinduzi mdogo.